Bwana Yesu apewe sifa na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Leo tena niko mbele zenu kwa ajili ya kuwaletea somo jingine. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Baraka Faustin. Somo langu la leo litasema kwamba Mungu anatenda kazi mahali palipo na neno. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amejikomiti katika neno lake. Mungu amejikomiti katika neno lake, ya kwamba Mungu na neno lake hawapishani, kwa sababu neno lake Mungu ndiyo fikra zake mwenyewe, akili yake mwenyewe na mawazo aliyonayo. Ukumbuke niliwahi kufundisha hapo kabla ya kwamba ili neno lipate kutoka nje, basi lazima kuna mchakato unakuwa unahusika ndani ya fikra za mtu huyu, ndani ya mawazo yake na akili zake. Kwa hivyo unaposema kwamba Mungu hatengani na neno lake kamwe, na commitment ya Mungu ni kupitia neno lake. Mungu hatengani na neno lake kwa sababu ndiyo fikra zake mwenyewe, alichokisema ndicho hicho. Kwa hiyo hawezi kupingana na kile alichokisema kwa sababu kimetoka kwenye fikra zake mwenyewe, akili zake mwenyewe na mawazo yake. Maandiko anasema kwamba Mungu si mtu hata ajute, wala si mwanadamu aseme uongo. Kwa mantikio tunaweza kuona moja kwa moja kwamba Mungu analitazama neno lake apate kulitimiliza. Imeandikwa katika Yeremia mstari wa kwanza sura ya 12 ya kwamba ninalitazama neno langu ili nipate kulitimiliza. Yaani ukitaka kumwini Mungu moja kwa moja basi ni kupitia neno lake, kwa sababu neno lake ndo zile fikra zake mwenyewe, ndo mawazo yake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa kwamba Mungu anatenda kazi mahali palipo na neno. Kwa nini mahali palipo na neno? Mahali palipo na neno ndipo pana maarifa ya kuijua kweli, kwa sababu tunaona msingi wa ile kweli ni neno. Maandiko yanasema ukisoma Yohana 17 mstari wa 17 inasema kwamba watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo unaweza kuona ule msingi wa kweli yenyewe ni kupitia neno, na neno ni Mungu. Unaweza kuelewa sasa. Kwa hiyo kama neno ni Mungu, maanake ile kweli yote, kweli yote ni kupitia neno lake. Neno ni nani? Neno ndiye Kristo. Ukisoma kwenye maandiko imeandikwa hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Kristo ndiyo neno, anatoka kwa Mungu, maanake anatoka katika kile chanzo au source, zile fikra za ndani kabisa, kama nilivyowahi kufundisha somo lililopita ya kwamba neno haliwezi kusikika pasipo kuhusisha zile fikra za mtu huyu anayelitamka lile neno. Watu wengi wanachanganya, wanadhani kwamba mwanadamu anaweza kufanya au anaweza kwa jitihada zake kufanya kile chochote ili kumshawishi Mungu apate kufanya jambo fulani au apate kutenda jambo fulani au apate kujibu. Anapoingia kwenye mfungo, basi inapelekea Mungu sasa apate kumjibu maombi yake au Mungu apate kujibu yale mahitaji yake anayokusudia. Sikiliza nikwambie mpendwa, nikupe haya maarifa. Mungu analitazama neno lake apate kulitimiliza. Na kiuhalisia kabisa hakuna mtu yoyote, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kufanya jambo lolote, iwe kwa kufunga, iwe kwa kuomba, iwe kwa kufanya jambo lolote ili kumshawishi Mungu apate kufanya jambo fulani. Na hii mara nyingi inatokea hata kwa wachungaji na maaskofu. Unakuta anaandaa semina fulani au anaandaa mkutano fulani wa Injili, alafu anadhani kwamba yeye anapoenda kufunga tatu kavu, basi atakapokuja kwenye ule mkutano baada ya kufunga kwake ndipo miujiza ije ifanyike. Sikiliza nikwambie ndugu, miujiza siku zote huwa inafanyika mahali ambapo pana uwepo wa Mungu. Miujiza inatendeka mahali palipo na uwepo wa Mungu. Mahali popote alipo Mungu, basi miujiza huwa ni kitu cha kawaida kutokea, kwa sababu Mungu analitazama neno lake ili apate kulitimiliza. Na kimsingi hakuna mwanadamu ambaye anaweza kwa jitihada zake yeye mwenyewe, iwe kwa kuomba, iwe kwa kufunga au kwa kufunga, ili tu kumshawishi Mungu apate kufanya jambo fulani, ima ni miujiza ama ishara au maajabu. Hapana, bali Mungu analitazama neno lake ili apate kulitimiliza. Mungu yupo committed katika neno lake. Mungu analitazama neno lake tu. Lazima mtu kwanza ampokee Bwana Yesu Kristo, alafu Roho Mtakatifu Mungu awe ndani yake, kwa sababu Mungu anatazama neno lake ili apate kulitimiliza. Neno hili unajifunza vipi? Hauwezi kujifunza neno kupitia mtu yoyote, bali Roho Mtakatifu yeye mwalimu ambaye anatufundisha neno la Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa sababu Roho Mtakatifu kwa mujibu wa maandiko anavyosema kwamba yeye atakapokuja Roho ya kweli atawaongoza awatie katika kweli yote, kwa sababu hatonena kwa shauri yake mwenyewe, bali yote atakayoyasikia atawaeleza.
Na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa in actual sense ni kwamba mwalimu wa neno la Mungu ni yeye Roho Mtakatifu peke yake. Na ndio maana imeandikwa kwenye maandiko ya kwamba